Kwenye Amaica yale mawe matatu, tunakuletea mgeni ambaye ni mwaniaji wa useneta katika kaunti ya Kakamega, na si mwaniaji tu, ni mwaniaji wa kike. Unasikia hiyo? Haujawahi kuiona hiyo tangu tuanze Devolution 2013. Nelson Songa ndio jina langu ndani ya Amaica TV, Amaica Live. Karibu sana. Pia nimkaribishe ili kwamba mengi tuweze kusikia kutoka kwake. Karibu sana mama, habari ya asubuhi.
Asante, asante, nzuri sana.
Karibu.
Asante kunikaribisha Amaica.
Ehe.
Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi leo.
Asante.
Yana hata kuongea na watu wangu wa Kakamega.
Ehe.
Nimefurahi sana. Mungu awabariki.
Asante. Amen, amen. And happy New Year.
Happy New Year too.
Thank you. Naomba ujitambulishe ili kwamba pia anayetukutazama kwenye kamera aweze kujua ni nani na umetoka wapi.
Asante sana. Naitwa Naomi Nancy Nakhumicha Angatia, natoka Lugari.
Aha.
Mimi ni mama. Yeah, pia mimi nafanya mambo ya mazingira, so I'm a great environmentalist. Pia mimi ni educator. Yeah, so nikiwa hapa niko all round. Yeah, unaweza niuliza swali yote kama ni mambo ya elimu, kama mambo ya climate change, environment.
Eh.
Niko pale mambo ya mama na mambo ya an advocate for people living with disability. Niko hapa, niko hapa.
Oh. Aha, aha.
Na nimeweza pata hata kufanya kazi sana na nimepata mpaka tuzo kwa hii mambo kama climate change, nikapata hiyo HSC, Head of State Commendation.
Yes.
Hiyo ni ile maua unapewa na president, yeah, kulingana na kazi ile unayofanya.
Yes, yes. We, President. Yes.
Na unajua hiyo kazi nayo ni ya kujitolea.
Mm.
Alafu nikapewa ingine ya UNESCO, that is UN Women, mambo ya climate change champion.
Mm.
Na ukiniuliza baadaye nilifanya nini, nitakujibu bado. Na pia nikapata OGW.
Aha.
OGW ni Order of the Grand Warrior.
Yes.
Asante.
Hiyo nimeizoea sana na gavana wetu tunapomtambulisha kwenye mikutano, kumbe pia wewe unayo.
Hayo maua
Hata hivyo tunashukuru. Hebu tuangalie kabla ya kuingia katika siasa, hebu tuangalie hali ya mazingira katika kaunti ya Kakamega. Unaionaje? Tu kuna hatua zozote tumepiga? Angalia msitu wetu wa Kakamega pale Malava, kuna ile Chesero, ingia kule Lugari. Unadhani kuna hatua zozote tunapiga kutunza mazingira?
ya, kuna hatua, hatuwezi sema hatuna.
Mm.
Kuna hatua, lakini bado kuna, naweza rate nikisema kuna bado njia ya kufanikisha hii mipango ndio tukuwe na mazingira safi.
Aha.
Ya, na haya, mipango haya inatakana watu kama mimi sasa na wewe na jamii yote ya Wanakakamega tukuje pamoja, tushikane mikono ndio tufanye mazingira yawe safi.
Eh.
Si jambo la mtu mmoja, si la gavana, si nini.
Aha. Eh.
Nilipata fursa ya kwenda kukimbia hiyo governors marathon.
Yes, yes.
Ya, na ni wakati nilikuwa nakimbia. Tunakimbia wote, tulikuwa watu wengi sana. Kufika after tumepanda miti, niliweza kupanda mti wangu pale. Wakati natoka nikapata wameweka chupa, chupa za maji.
Yes.
Yeah, so wakati tuna it is a sense of responsibility.
Mm.
Like tunapanda mti, yes, lakini hii chupa nayo unajua sasa pia nayo ya haileti hiyo ni nzuri, inachafua bado hiyo mambo ya mazingira, unaelewa? Yeah. So tunapoongea pia mambo ya mazingira ni mengi, si msitu peke yake. Kuna usafi, kuna takataka. Nilikuwa naingia hivi kuna takataka. Unaona, kuna jukumu kabisa kama mwana Kenya na mwana Kakamega kuweka mambo yetu pamoja, kushikana mikono.
Mm. Mhm.
Kuna mashirika kama civil societies working in environmental spaces. Yeah, tushikane nao. These are very vital organs and stakeholders.
Mhm.
Yeah, tunapo waleta pamoja tunaona ya kwamba mambo yetu inaenda sawa sawa.
Yes.
Na si mazingira peke yake.
Eh.
Kuna mambo ya elimu, kuna mambo ya health, afya, na kuna pia mambo ya nini, ya human rights.
No.
Mashirika yanafanya
Sasa kando na hizo accolades ambazo umeweza kuzipata, labda katika hii safari yako ya kutunza mazingira na kazi zako, nini unaweza sema kwamba imekuwa achievement na unasema hii ilinifurahisha sana? Maanake maybe ilikupa opportunity ya kuinteract with your people and they actually saw your vision na lengo lako kuweza kuona kwamba unaleta hizo changes.
kazi. Swali nzuri.
Mm.
Ndio nianze hii, nilienda Rwanda nikiwa mwalimu na walimu tulienda Rwanda. Tulikuwa tumesaidia na National Cohesion and National Integration Commission of Kenya. Tulikuwa walimu wengi, peace patrons.
Yes.
Tulipoenda Rwanda nikaona Rwanda kumebadilika. Nakumbuka Rwanda kulikuwa na mambo ya genocide.
Mm, mm. Yeah.
So Rwanda kumebadilika, Kigali iko safi, hewa ni safi.
So wakati nilirudi nikasema mimi ndafanya. Nikaambia wenzangu wale walimu tulikuwa nao, kaambia nyinyi kama mtaenda kulala mtaenda kufanya. Ya, mimi nikakuja nikaanzisha hiyo project, nikaanza mambo ya kupanda miti shuleni, nikaingia women prisons, ya nikapata barua ya kuingia kwa women prisons, na wakati naenda na empower the women prisoners, ya na pia tunapanda miti, ya.
Yes.
So nikapata shirika likanifanya nikuwa sasa ambassador wa shirika. Nikaendelea kufanya hivyo, but jambo moja yenye lilinifurahisha sana ni wakati sasa napanda miti, natafuta njia badala ya watu ama wamama kutumia kuni ama kukata hizo miti tumepanda, nikaanza kuwafunza kutengeneza makaa badala ya kukata miti.
Yes.
Unaona, makaa kutoka kwa uchafu.
Yes.
Unajua ni makaa safi sana. Natumia makaa matatu, smart kabisa.
Inapika vizuri.
Natumia makaa matatu tu.
Eh.
Na mama ameweka sukuma yake, ugali iko sawa.
Mbona hujanifunza nianze hii biashara pia mimi niuze?
Bwana amefurahi. Na hiyo makaa tunatengeneza tu hii uchafu kama taka.
Uchafu tu vizuri alafu
Yeah, and that is waste management. Remember, sasa ni mambo ya mazingira.
Yes.
Waste management. We are converting something waste into something useful. Gold.
Yes.
Makaa matatu tu. Yeah. Na hatutakata miti sasa.
Hatutakata miti sasa.
Sasa hiyo ndio ilinisaidia sana, ndio nikapata HSC, Head of State Commendation, because kwa sababu si kufunza Kenya pekee yake.
Aha.
Sasa nikaanza kwenda mpaka Uganda, Rwanda, nikafika South part of Africa.
Ah. Yes.
Yeah, nikaingia Eswatini, hiyo serikali ya nani? King, eh? Kingdom.
Kenya.
Yeah.
Ah. Hilo tutalizungumzia baadaye. Tuje sasa katika the animal in the house ambaye ni useneta.
Asante.
Kwa nini unataka kuwa seneta wa kaunti ya Kakamega?
Swali nzuri. Kwa nini si pengine, kwa nini si mimi?
Kwa nini si MCA, si mbunge?
Yeah. Unaona, ya kuna gap between the resources, hiyo mambo yenye tunapata, hiyo resource tunapata kwa government na what is on the ground.
Yes. Yes.
Ya, unapata ya kwamba kuna rasilimali tunapata, resources tunapata, lakini ukikuja kwa ground unaona, ukienda saa hii Butere kuna kampeni ya watoto hata wengine wawili, watatu, wanne, watano waendi shule kwa sababu kuna wadudu wamevamia, unaelewa?
Yeah.
Yaani jambo ambalo nimekuwa nashughulikia huko mpaka kuna viatu nataka na kufanyia nini. Kwa nini those kind of resources? I'm looking at a Kakamega environment where even the vulnerables are also lifted up. Yeah. Tusikuwe tu na wale watu wenye wanajiweza, the average, whatever. Na what about hao watu wako kwa ground?
Ya chini.
Unaelewa, watu wako ground kabisa. And ukiangalia sasa even the women empowerment programs, it's like sasa ni kama wana select a few. Ukiangalia the resources, rasilimali ile yenye tunapewa, na ukiangalia the development on the ground, tunaona ni kama kuna shida fulani. Sisemi hatuwezi tatua. Hizi ni shida zenye tunaweza tatua tu. Unaelewa? So kwangu mimi ningependa tuwe na kutumia rasilimali ikiwa sawa kulingana na mahitaji ya watu wa Kakamega, ndio sisi wote, kama ni wajane, kama ni mayatima, kama ni watu nimekwambia machampion of people living with disability, kama ni wale wenye walemavu pia wapate.
Yeah.
Ukiangalia pia mambo ya elimu pia wa TVETs iko empowered through CDF funding, through education, county education fund, na si ati wanapatia ule mwingine na huyu anamnyima. Unaona, fair distribution. Na tunaangalia pia the needs. Yeah. Kuna mmoja atapewa na yeye at least ako na mama labda mwalimu ama nani, atapewa na mtoto ule yatima atanyimwa, unaona? So mi naona tu kama we have enough resources, rasilimali tuko nayo. Ukiangalia hii kwa mfano msitu wetu wa Kakamega, tumekuwa Brazil, Kenya walikuwa, ya watu wengine walikuwa COP 30 inaitwa Conference of Parties, na tulikuwa tunaangalia mambo ya forest, rainforest.
Yes. Yes.
Kakamega is one of the rainforest. Actually, when you look at it, yeah, Kenya has gold and Kakamega has gold. We look at forest. I'm looking at forest as our gold. Yeah, I'm looking at a senatorial position in terms of policies so that we can use our resources to make Kakamega a better place.
Yes.
We make use resources, and this use of resources ni mambo ya rasilimali ya nini? Ya msitu. Through kitu, oh, nikwambia ama nitakwambia baadaye.
It's okay. It's fine. It's fine.
Eh?
Endelea, endelea.
Yeah.
Yeah.
Kwa mfano, kitu rahisi kama carbon credit. Hiyo msitu inatuletea rasilimali ile yenye itasaidia kufanya nini? Kuleta chakula ama malisho kwa watoto wa ECD. And the whole Kakamega County.
Kwa sababu ukisema hivyo, ukiangalia watu ambao wanaishi karibu na msitu kama Kakamega, baadhi yao labda watasema kwamba wanafaidika kwa sababu wanachoma makaa, wengine labda wanakata miti. Utabadilishaje mawazo yako? Maanake wewe unajua msitu unatusaidia kukata makaa, msitu unatusaidia tunapata mikombero.
Sasa hata wakati nilikuwa na tulienda hiyo mambo ya governors run, marathon run to keep the forest and environment advocacy, ilikuwa kila leader, any leader who stood up alikuwa anasema tu mkombero, mkombero.
Kisha.
But kwangu mimi niliona like mkombero, yes, ni nzuri.
Yes.
Unapokula mkombero na ushaenda wewe kama baba, si uko na familia ya youth, you have a family.
Yes.
Unapoenda nyumbani, ya hali yako ya kifamilia iko sawa, ya kama mume, si ndio?
Yes.
Lakini pia itakana uwe na chakula kwa meza ndio fanye nini? Ndio hiyo hata hiyo mkombero fanye kazi. Yeah. So mimi nilikuwa naona mkombero ni nzuri, tunaweza tengeneza madawa na even beauty. Yeah, because niko so much into hiyo mambo ya forest and uses of forest and all that kind of, yeah. Lakini pia wale watu wanao surround the forest, hao ndio ndakana wapewe the first priorities because kwa sababu nini?
Yes.
Kwa sababu hao ndio wanalinda. Msipowapatia hiyo nafasi ya priority ya empowerment using the same forest but si kukata makaa, wataingia kuharibu. Na kwangu mimi kukata forest kwa sababu ya makaa, hiyo ni kuharibu. Nilikwambia nini? Panda miti na akasema hatutaki kukata miti zetu, tutengeneze makaa kutoka kwa uchafu.
Yeah. Aha.
So hiyo carbon credit, eh? Hiyo ya hewa safi. These international bodies and they need somebody with a sharp mind. Ya mwenye utaenda unajua sasa mimi nimekwambia nimetembea ya licha ya kuwa mwana Kakamega, lakini pia nimetembea, at least nimefika huko hiyo, nimeattend some conference of parties, nimekuwa kwa mikutano ya UN Women, ya forest, ya climate change. So nimesoma mambo mengi yenye tunaweza badilisha Kakamega yote kulingana na rasilimali yenye tuko nayo.
Aha.
Hawa watu wanatakana kupewa empowerment. After wamepewa, pia watu wengine wafanye nini? Wapate msaada kutoka kwa forest. Na resources iko, forest iko.
Alright. Wapiga kura wengi wanajua kwamba ukichaguliwa kuwa senator, wewe ni kwenda Nairobi kupigia huko kelele, upigie kelele Nairobi, na hakuna vile wana feel kwamba inafaa kuwa directly associated nao kwa ground. Hapo wanajua senator wetu ako Nairobi anatutetea mambo ya devolution. Utabadilishaje mawazo? Manake from 2013 tumejua senator anakuanga Nairobi anapigia kelele huko. Itakuwaje ndio tuone kwamba umechange kidogo?
Mimi ni community leader. Hata kupata hizo tuzo nipata kwa sababu ya kufanya kazi kwa community, working with women and widows, widows rights na nini, na people living with disabilities. Huwa sifanyii Nairobi, na mimi nakaa Kakamega.
Na labda kwa nini mbona hukuona kwamba unafaa sana kuwa women rep kuliko kuwa senator?
Sasa nitakujibu swali la kwanza hilo kwanza.
Ehe, nijibu.
Yeah. Kwa hivyo mimi sitafanya kazi Nairobi, ofisi yangu ni hapa, ni hapa nyumbani ndio ofisi yangu iko.
Yes.
Kwa sababu ya nini? Kwa policy na Senate of course kuna representation wakati nitakanafaa nikuwe huko, but most of the time niko wapi? Niko nyumbani.
Yes.
Kwa sababu mambo mengi sana kama hiyo forest, kama ya mambo mengine kama elimu, nitakana niwe hapa. Sasa nitaanzisha hiyo mambo ya office, digital office na physical office in the every sub county.
Okay.
Yeah, every sub county. Yeah, na kusema ya kwamba Monday nitapatikana wakati fulani. So wakati fulani na nitapatikana sub county wapi? Ama hiyo mwezi nitapatikana. So unajua uzuri tena tuko na miezi 12 na tuko na 12 sub counties.
Sub county.
Mambo ya Mungu haya. Kakamega nakwambia, eh? Sijui kama mnaangalia hii 12 sub counties, 12 months.
Okay. Nimeona. Kwa hivyo nakufeva tu na plan yako.
Yeah, ina kabisa kabisa. Sasa tunasema hii January tutakuwa Likuyani, February tukue Butere.
Yes. Yeah.
Unaelewa?
Na yes.
Mumias West, Mumias East. Kitambo tufike hapa Lurambi Central, tumemaliza mwaka.
Mwaka umeisha umetembelea wote.
Tumetembelea wote. Hiyo digital na hiyo physical, yeah, na mambo mengine.
Physical.
Kaniuliza kwa nini women rep?
Mm.
Mimi ni yule mwanamke mwenye nasimama pia kusupport ama kupatia support wa mama wenzangu. Yeah, na napokaa hapa pia Tumeanzisha kikundi chetu ya those who are aspiring for political positions, and tuko na already tuko na nafasi ya women rep. Hapo nafasi si kuna women rep tayari? So haja gani ya mimi Naomi Nancy mwanamke tena niende nichukue hiyo nafasi ya already reserved for women rep position? So unaona, na ndio naangalia ya kwamba at least kuna nafasi ya wamama na youth representation in the political spaces.
Yes. Yes.
So hiyo tu ndio reason yangu. Otherwise ningeingia women rep, of course ningefanya nini? Ningekuwa nimechukua nafasi ya mmoja wetu. Sasa yeye tayari iko pale. We are counting.
Yes.
Yeah, we already counting like we have already one.
Aha.
Why Senate representation? Yeah, that is where we are missing up.
Aha.
Si mambo tu ya kuongea, actions. Unajua mimi hata kitambo niseme ati huwezi pewa presidential awards kama hauna anything yenye unafanya. Kwa hivyo mimi ni mama nachapa kazi. Nilisahau kukuambia mimi pia ni shujaa kwa mambo ya mazingira na National Heroes Council. Yes, asante.
Mtazamaji, niko na Mheshimiwa Mama Nancy Nakhumicha ambaye anasema kwamba lengo lake ni kuona kwamba anaingia katika jamii ya kaunti ya Kakamega ili aweze kugusa kila mmoja, awe mtoto, awe kijana, awe mama, awe baba, kupitia nafasi ya kuwa seneta wa kaunti hiyo. Anaposema inakuwa tofauti na kile ambacho tumezoea. Maanake si hata wewe unajua tu kwamba seneta anaendaga Nairobi atutetee huko tupate pesa ya devolution, alafu mambo yaendelee. Lakini anasema kwamba atakuwa na afisi 12 kwa sababu kaunti ya Kakamega ina sub counties 12. Kila ofisi itabahatika kila mwezi kuonana na yeye mundu kwa mundu. Mengi ambayo anatuelezea ili kwamba tuweze kujua. Mheshimiwa mama, naomba pia utuelezee, tunaishi sisi ni Waafrika na bado tuna kasumba ile taasubi za kiume, male chauvinism.
Ya kabisa.
Na unapata kwamba mwanamke anapojitokeza kutaka nafasi inayodhaniwa kuwa ya mwanaume, mpaka apewe maneno, arushiwe maneno, ataambiwa hiyo achana, hiyo ni wanaume. Uko tayari kwa hili na hili, utakabiliana nalo namna gani?
Yeah, niko tayari kwanza. Hata kunipa tu fursa ya kuja hapa leo, hiyo ni pia ni mambo mazuri.
Yes.
Namaanisha hata nyinyi pia mnaangalia kama media, mnaangalia wacha tupatie wamama nafasi ya kujieleza ndio at least hata waweze kusikika huko mbele.
Yes. Kweli, kweli.
Yeah. Na mambo kama ni changamoto ambazo wamama tunapitia, hasa mfumo wa dume, yeah, hiyo umesema like wanasema mama Kakamega atapewa, seneta atapewa.
Yeah.
Wacha tujaribu mama muone, jaribu Naomi Nancy Nakhumicha Angatia uone maneno yenye nasema, because si kusema, maneno hayasaidii.
Yes.
Yeah, haja gani unaniona mwili yangu sile kubwa, sina mambo mariuma kwangu mimi niko hivyo tu vile niko hivyo, very simple, but action speaks louder than words.
Simple tu hivi. Yes.
Haja gani nikuje niwaambie watu wa Kakamega nitawapatia hii, nitawapanga kwa hali hii, na nikienda naenda Nairobi, naelewa.
Yes.
So mimi kuna changamoto nyingi. Namba moja, rasilimali, finances. Nimekwambia niko kama chair wa mama, tuko leaders, women leaders tuko 35 county Kakamega, Busia, Bungoma.
Yeah.
Na changamoto ni rasilimali, finances. Hata naomba tu yule mwenye ananisikia na nataka kutushika mkono, tuko wamama 35 women rep, MCAs, senators tuko watatu Kakamega County wamama.
Oh. Yes.
Na kuna wengine bado watakuja, unaona? Why? Because nawatia moyo, nawaambia twende at least tubadilishe hali yetu na hali ya jamii. Patia mama 100 shillings. Mimi mwenyewe nimefanya experiment. Huyo mama atanunua kitu ya mtoto atakula na bado atabaki na 10 bob ya table banking. Sina wa train, nafanya women empowerment programs.
Yes.
Kwa hiyo wakati na wa train mambo ya makato, nafanya women empowerment programs. Na mahali pengine wanapewa paka machines. Kumbuka wakati naenda international organization napata networks. I have a very rich network. Yeah. So I'm always asking out. Tuko na wamama wako na hii shida, si tusaidie. Niko na watu wenye wako na disabilities, si tupatie wheelchairs. And that's why unaona nawaleta those donors na those investors. Yeah. So kwa hiyo hali nauliza ya kwamba kama kuna mtu yoyote ako na rasilimali, whether ni mzee kama ni nani, mwenye anataka kutupatia support, kindly, kuna wamama wenye hawana hata kufika hapa, ndio wako na tamanio la moyo wao ya kwamba wafike at least waongee na wana Kakamega, wawaambie mambo ya sera zao, lakini hawawezi fika. Yeah, tuwapatie moral support.
Challenge ingine ni mambo ya AI. Sijui mnahitaji hii AI.
Yes.
Mtu ataenda tu kukuleta kujibaba hapo, amekuweka hapa anasema, "Hey, si ndio huyo alikuwa anafanya maneno."
Ndio huyu.
Ndio afanye nini?
Wako.
Apromote. Lakini sisi nayo tumesema nini? Wewe leta vitu zako. Sisi hatutaki matusi kama wamama. Yeah, we're working together. Yeah, asante.
Umesema kwamba useneta mko wa kina mama watatu.
Yeah. Na
Wote mnataka useneta kaunti ya Kakamega ama unamaanisha nini?
yeah. And we are in the same.
Na mko pamoja mnakutana mnapanga.
Tunakutana kwanza, tunapanga mambo yetu. Ule mwenye tutafika mahali tuseme tunampatia support. Yeah.
Oh, saa hizi bado iko open, lakini ikifika time fulani mnaweza kubaliana kwamba wacha tu support.
Tunaweza kubaliana ama kila mtu atakuwa kwa part yake.
Na huoni kama kwa sababu ikiwa kwamba mtakuja kila mtu aende njia yake, huoni kwamba itakuja wavunja kidogo, kwa sababu inafaa muongee kwa sauti moja, kwa sababu ukweli ni kwamba akina mama kwanza ndio hupitisha ama huangusha mtu. Huo ndio ukweli, itokee MCA mpaka kupanda hivyo, mama akisema kwamba ni huyu, hata arudi nyumbani akae mwaka mzima atakumbuka tu yule kwanza. Sasa iwapo kama mtakuja watatu na kila mtu amua kwenda njia yake, si nadhani kwamba mtapunguza makali yenu kama
Lakini nao si unaona kwamba jambo kama ile halijaifanyika ukapata tu wamama na, kama kwa mfano ni women rep. Women rep tuko na namba kwa hiyo group na tunafanya kazi yetu pamoja. Kama seneta sasa tuko watatu. Yana kuna mwingine pia atakuja baadaye, tutakuwa nne na bado tunafanya mambo yetu. Kama wakati nilikuwa napeana wheelchairs hapa Lurambi, nili invite one of Senator Lucy Shogo, alikuwa na hiyo interest.
Yes.
Yeye ndiye alikuwa my guest. Unaona, na mimi ndio niko hapa sasa, unajua nimerudi sasa yeye na unaelewa.
Naam.
Baadaye nikampatia even network, nikamwambia uko na hii activity Muliro Gardens nitafanya support. That is what we want to. We want to build a fair Kakamega.
Aha. Na umetaja kuhusu among the challenges we are facing ni finances.
Yeah.
Wakenya tumezoea mkono mtupu haurambwi. Mimi ni wa Malava na niangalie by elections zenye tumekuwa nayo November 27, kama ni pesa kutembea ilitembea.
Ehe.
Na katika hiyo kutembea ndio watu wengine wakashawishika labda kupigia nani kura. Hivi kama sasa hivi mko na challenge ya pesa, wakati tunaingia kwa general election, mtaweza? Manake watu wamezoea au ya soda, alinunulia chai, alinunulia sukari, mtaweza?
Mimi naomba tu ikifika sasa kwa resources, our men counterparts have the resources, they have the muscle pull, hata kuongea unasikia anasimama naongea, but naomba wana Kakamega waangalie ni nani watapatia kura, hata kama licha ya hali ya kifedha labda hatuna yale magari ile ya kifahari, ile ya rooftops, ile tutaamuka tutembee na tunene na tuongee, lakini waangalie waseme na hawa mama tukiwapatia nafasi watafanya bora.
Yes.
Wasiangalie pesa. Wakiangalia pesa tutapoteza good leaders. Yeah. Kwa mfano kama mama ako na nia ya kuja kufanya empowerment, naseme niko na 500, nataka kuwafunza mambo ya table banking. Na mwingine akuja aseme niko na 50,000. Unaona? Ni inalingana, like uangalie sera, huyu ni mama mwenye atawasaidia ama ni ule. Alafu changamoto wana Kenya wote na Kakamega hasa hapa ni huyu wa 50,000 atajua amenunua kura zako. Wanisikie vizuri kabisa. Nikikuja nikupatie saa hii 50,000 ama 20,000, utaenda kula hiyo pesa. Na mimi kwangu najua ya kwamba nimenunua. Nimenunua. Literally I bought your vote.
Yes.
Nikishaenda huko hakuna development nitafanya. Because nitafanya hesabu na wale wanafanya hesabu na wataki kuambiwa, na mimi nawaambia ukweli. Watafanya hesabu wajua wame spend 50 million. Hiyo pesa wakifika huko watahakikisha wamerudisha hizo pesa.
Aha.
Watatumia njia zote, hata kama ni hizo resources, kuna mahali tu vile watatoa hiyo pesa from your own money, from your own taxes, from your own rasilimali. Warudishe hizo 50,000 na waanze kukelele. Na pele pele, hapa na pale. Lakini mimi ninapokuja tu nimekwambia nataka kukufunza kupata samaki.
Yes.
Nikupatie ndio nikwambie tafuta samaki.
Go and fish.
Na nikifika huko tena nikuletee hiyo rasilimali yako, sijatoa 50,000 yangu ile yenye nilikupatia in terms when I was buying the votes.
Yes.
So unaona hapo kuna mabadiliko.
Kabisa.
Wanasiasa wengi nakwambia leo ndugu yangu, watachukua pesa wakupatie, na hizo pesa wanajua vile watarudisha, na vile watarudisha they will steal from you to Because they gave you. But we don't want to get to that level.
Mtazamaji, unasikia, kumbe wenye makosa ni mimi na wewe mpiga kura. Tumezoea mbeo, alafu anazunguka hivi akienda huko nyuma, anaangalia alitoa shilingi milioni 100. Anaangalia kwa miaka 5 hii lazima awe amesharudisha hiyo milioni 100 yake na kuongeza ingine juu.
Na mara mbili tatu.
Alafu anasema serikali, anakusaidia wewe pia kulalamika na kulaumu serikali. Kumbe ni mimi na wewe tumeweza kucheza. Lakini Mheshimiwa Nakhumicha anasema kwamba yeye anataka mambo yafanyike tofauti.
Kweli kabisa.
Afadhali aje akupe mawazo mazuri namna kwamba utaweza kujisaidia katika familia kuliko kusema mheshimiwa nipe 50 alafu aende kutafuta venye atarudisha hiyo 50. Mheshimiwa, naomba uzungumzie mtoto wa kike, mtoto msichana. Labda unaweza enda kwa Kenya nzima, lakini sana tuangazie kaunti ya Kakamega. Tumekuwa na mambo haya ya GBV, tumekuwa na early pregnancies, watoto wakati mwingine kwa sababu ya changamoto unapata kwamba inabidi waanze mahusiano mapema na wahudumu labda wa magari, wa bodaboda, sababu kupata zile pads pia inakuwa changamoto, na mzazi naye hataki kujua, na hata akitaka kujua hana uwezo. Hebu mzungumzie iwapo kwamba unapata nafasi ya kuwa seneta kaunti ya Kakamega, mtoto wa kike katika kaunti ya Kakamega utamsaidiaje? Alafu upande huu mwingine, kumbuka mtoto wa mvulana naye anakuwa ni kama ameachwa, na yeye sasa ndio yule culprit mwenyewe hatari kabisa. Anapoona mmetetea sana msichana, naye anafikiria upande mwingine. Mtoto wa kike utamsaidia namna gani, ukikumbuka pia mtoto wa mvulana?
Hiyo ni mambo ya gender. Yeah, mambo ya gender. Mtoto msichana, kumbuka niliwaambia mwalimu, na nimekuwa kwa nafasi nzuri sana ya kusaidia mtoto msichana. Sasa hivi niko na watoto 19, watoto wa kike wale wanaitwa teen mothers, wenye wako kwa program, wako shuleni sasa hivi wanasoma, na tumepata mmoja hata leo asubuhi.
Yes.
Yeah. Na wazazi wanafika mahali like wataki kuwa take responsibility ya hawa watoto.
Yes.
Labda hata pia si responsibility, pia ni hali ya kukosa.
Yeah. Yeah.
Unaelewa maisha ni ngumu. Juu mtoto apate mtoto akiwa hiyo hali, na vile umesema maybe mambo ya ule mtu mwenye amempatia huyo mtoto, naye pia hali yake ni kama ya boda, ama hali yake ni ile chini. Unapata ya kwamba sasa unapata mtoto amepata mtoto.
Kweli.
Na haimaanishi sasa like tuwasahau, huwa tunawapatia support. So mimi kwangu huwa nawapatia support. Nimekwambia niko na 19 teen mothers. Sasa mashirika, unakumbuka nikikwambia mambo ya mashirika ya nini, civil societies and NGOs working together, coming together to work, plus the government. Yeah, the Kakamega government has the capacity to assist this. But you realize that mambo ya resources, rasilimali iko, lakini hakuna kitengo ya, na hata kama iko itaenda kwa wachache wawili watatu. Yeah, tuko na foundations. Yeah, kuna leaders wenye wako na foundations, kuna church organizations. So ni stakeholders coming together to hold hands together to see that this girl child is empowered, to see that this boy child is empowered. Yeah. Si jukumu la mtu mmoja, si langu pekee.
Na.
Kama mimi niko na 17, 19, nipate mwingine pia ako nao, mwingine ako na boy child, mwingine ako na girls, mwingine ako na nini, tumeshikana hivyo. Can you imagine if Kakamega will be a better place? Yeah. Naona. Sasa ni kushikana mikono. Rasilimali ifanye kazi.
Yes.
Yeah, if the money is meant for this percentage, ifanye. Na that is tunaipata tu through the open book check. Ile yenye mimi naona like every sub county watoto wangapi walifanya hivyo, na pia si ati tunaangalia watoto walipata mimba ni wangapi, pia ni tuwafunze watoto wetu, tuwafunze watoto wetu.
Mheshimiwa, kuna hili ambalo tumelijua kwamba seneta anapokuwa kwa ofisi katika bunge pale anatetea ili kwamba kaunti yake ipate mgao fulani, na tumeona hata seneta aliyepo akitofautiana kidogo na gavana kuhusiana, nilitetea gavana akapata mgao fulani. Kwa namna fulani ni pesa ambazo zinatoka kwa treasury direct mpaka kwa kaunti. Utakuwa na nafasi gani hizi pesa? Maanake ni kama wewe umetetea tu na zimekupita mpaka kwa kaunti hapo. Wewe utatoa wapi pesa za kufanikisha hii miradi mingine?
Sasa mimi ni swali nzuri. Mimi ni si yule mwenye nitaangalia like hata hiyo resource yenye imekuja kutoka kwa county kufika kwa national government kufika kwa county. Nimekwambia mimi ni yule simple woman who has traveled na nimefanya connections.
Yes.
Yeah. So kupata donor na partnership outside Kenya is easier.
Aha.
Yeah, through the si nimekwambia mambo ya empowering the civil societies and NGOs and the non-governmental organizations and international and
Yes.
So kuwapata hawa watu watusaidie ni rahisi. So siangalii tu ati ni hiyo resources ya national government, but pia wakati natafuta hawa watu nje, kama ni India, niko na rafiki zangu wako huko, yeah, kama nawaleta, kwa mfano tufanye medical camp na to empower some women living with maybe disabilities ama vulnerable, you have HIV and all that. Na alafu ifike hapa na nipate ya kwamba hiyo resource, rasilimali ile tulipewa kwa national government imetumika vibaya. Kweli hiyo ni jambo nzuri kweli? Si litanifanya nirudi nyuma, kwa sababu mimi najaribu niwezavyo nipate nafasi nilete nini, development nyumbani, even employing international support.
Yes.
Alafu nafika nyumbani hiyo 100 ama 1% yenye tumepewa ya watoto haijafanyika. Yeah, hiyo si nzuri. Yeah, so through the audit general, people have to be accountable. Because siwezi enda kutafuta nilete na wewe ile kidogo yenye iko wewe umefanya nini? Umeweka.
Kwa mfuko.
Yeah.
Aha. Sasa hivi mama mheshimiwa, tunazungumzia broad-based government na united opposition, na kila mtu anajaribu kutetea upande wake. Hivi tunapokuangalia 2027 umetupanga tu united opposition ama broad-based? Manake watu watauliza na ni gari gani amekuja nayo? Hii ni basi gani amekuja nayo? Sababu bado mpiga kura wa Kenya ana changamoto, na miongoni mwa changamoto ni kwamba yeye amezoea mpaka apewe kitu kwanza ndio apige kura. Hata siku yenyewe ya kupiga kura utampata njiani, unamuuliza umepiga kura? Ah, mimi sijapewa chai. Umpe hiyo 50 ndio aende apige kura, hata kama ni kupigia tu mtu yoyote. Pili, mtu wanaangalia chama wakati mwingine, hataki kujua sera zako zinaingianaje na yeye. Wengine wanaangalia tu chama, wanasema ah, mimi ni wa broad based, mimi ni wa United Opposition. Sasa unapata kwamba inaweza ikawa changamoto hata kwa wengine ambao ni independent candidates. Hivi wewe inapokuja 2027 utakuja United Opposition ama broad based?
Usiangalie gari. Nilipokuja huenda nilipanda matatu ndio nikafika hapa. Kumbuka kwangu ni Lugari.
Naam.
Na mwingine na lakini si nimefika.
Umefika.
Kwanza nilifika mapema.
Kweli.
Na kuna mwingine atumie hali ya hewa, yeah, na baadaye atafika. Na huenda labda hata asifike na ametumia hiyo ya ndege, si ndio? Na kuna mwingine pia anaweza kuwa cyclist. Yeah. So kwangu mimi chama ni njia tu. Ukuwe opposition, ukuwe broad based, hiyo ni chama, lakini tuangalie mtu mwenyewe ako na mbinu gani, ako atasaidia aje, ako na maneno gani ile yenye atasaidia. Na msiangalie ule mtu anaongea tu na hakuna actions. At least mimi nitakwambia nimefanya hii kweli, nimefanya na lakini si umeona umefanya. President akupatia hiyo GW kama hakuna kitu umeshika.
Asante. Mheshimiwa, wanasema adui wa mtu ni mtu, na siasa ina mambo mengi sana inakufanya kujua.
2027 tutajua ni chama gani.
Sawa, tukifika hiyo daraja tutavuka.
Asante. Tukifika wakati huo. Na wewe ndio utani advice.
Sasa mtazamaji, umeweza kupata cheo, unichunge sana. Mheshimiwa, wanasema adui wa mtu ni mtu, na miongoni mwa watu ambao wamebomoa mtu ni watu wake wenyewe. Utapata kwamba wewe katika azma yako, afadhali kuna viongozi wengine ambao mmekuja nao pamoja, mko 35. Lakini si ajabu wakati sasa utakuwa umeanza kukanyaga ground vizuri, unasema umetoka Butere ndio umeenda Matungu, Khwisero, Lugari, Likuyani, utapata kwamba baadhi ya watu ambao wanapinga wewe kuwa seneta wa kaunti ya Kakamega ni akina mama pia. Ili unajipanga aje kukabiliana nalo? Maanake mimi kivyangu, wakati mwenzangu producer pale anasema bwana, mimi nataka kuwa, alafu aanze kunipinga, na nahisi kwamba itamsaidia na kuwa na uchungu, kwa sababu mbona haoni kwamba nataka nimsaidie. Lakini wewe wakati umesema kwenye jukwaa pale, si ajabu kupata kwamba wale ambao wako hapo mbele akina mama, baadhi yao wanakurushia maneno. Hivyo umejipanga namna gani kukabiliana na hilo?
Hapo sasa swali ni za more of a personal conviction. Yeah, because si kila mahali unapoenda unakubaliwa unapata. Kuna mahali utaenda utapata changamoto, utakubaliwa, mahali hautakubaliwa. But mi naomba ya kwamba wamama tushikane. Yeah, kwa sababu shida nyingi sana ya mama, kama wewe saa hii ukiwa hapa, unajua hii ofisi yako ikoje. Mi kama mgeni sitaelewa.
Na mama anaelewa shida za mama. Sasa haja gani tena uwe sasa ni changamoto kwa ule mama mwenye anataka kukusaidia, na ni mama mwenye ako na nia nzuri kwako. Ya sasa hiyo ni kuomba tu, kwa sababu siwezi badilisha, siwezi enda kuambia mtu mwenye anataka hataki nikuwe seneta, niende nimwambie, "Ah, you have to do that." Yeah, kumuongelesha, kumwambia ya kwamba simama na mimi kwa sababu niko na nia nzuri. Na wamama wale wananisikiza na wananisikiliza, tafadhali naomba tu tushikane mkono ya tupate nafasi hii. Ni nafasi nzuri.
Asante. Tunapoelekea kumaliza, mtazamaji, tuko na mheshimiwa mwaniaji useneta Mama Nancy Naomi Nakhumicha ambaye ni mwaniaji wa useneta katika kaunti ya Kakamega. Ifikapo Agosti 2027 atakuwa pale kuweza kuomba kura yako, ewe mpiga kura kaunti ya Kakamega. Na mambo ambayo anayazungumzia ni yale ambayo yanafika kwenye akili zako ili kwamba uweze kuwa na mtazamo tofauti, hasa inapofika katika kuchagua viongozi. Miongoni mwa mambo ambayo pia anasaidia ni kwamba kando na kuweza kufika pale mashinani kuwasaidia watoto wa kike, akina mama, watu ambao wana changamoto za kimaumbile, ni kwamba lazima mimi na wewe tuweze kuelewa kwamba mpiga kura unahitaji kuangalia sera za mwanasiasa, wala sio chama, wala sio umbo lake, wala sijui sio nini na jinsia yake. Lakini akisema kwamba anahitaji kutusaidia katika jambo fulani, mama mheshimiwa hapa Naomi anasema kwamba ni vizuri sana kuweza kuangalia sera, usio mtu ambaye uko tayari kununuliwa kwa shilingi 50 alafu utateseka miaka 5 ndipo kwamba uweze kupata tena hiyo 50 nyingine.
Okay.
Tunapomalizia, ningependa mheshimiwa uzungumze na mtazamaji wako mpiga kura katika kaunti ya Kakamega, hivi kwamba message yako kwake ni ipi? Kwa lugha yote upende uzungumze lugha ya nyumbani, upende uzungumze Kiswahili, Kiingereza, it's up to you. Ukiona uzungumze ya kwanza Kiluhya alafu uende kwa Kiingereza, up to you. Nafasi hiyo.
Asante. Abandu banje ba Kakamega, muje mukanisa. Leo ni Sunday. Lesi henja mukanisa. From Amaica Studio, I'm heading straight to the church. Kuje kusabe Nyasaye akueleze viongozi balayi babecha khukutila kwa nafasi ile tuko nayo. Jambo la pili, to support women leaders and good leaders in general. And we also support the youths who have interest to lead. Muulile bamayi, msupport bamayi babenywe, mubatile kumukhono, khukholele kazi alala. Bandu ba Nyasaye, Nyasaye abayete lino Sunday. Amaica, God bless you for even welcoming me to the studio.
Asante.
Thank you.
Safi mtazamaji, hivyo ndivyo tunamaliza. Mheshimiwa Mama Naomi Nancy Nakhumicha Angatia, kama sijakosea, anataka useneta kaunti ya Kakamega 2027 na ameweza kuweka wazi sera zake, malengo yake kwamba hatakuwa seneta wa kukaa kwenye ofisi Nairobi. Yeye atakuwa seneta ambaye unamuona kila mwezi kwenye sub county yako, unapata nafasi ya kumuuliza maswali, unapata nafasi ya kusikia kutoka kwake akikupa mawazo ambayo yatakusaidia katika biashara yako, katika ndoa yako, katika kazi yako, katika kilimo chako, na vilevile kwamba ako na connections kutoka maeneo mbalimbali, marafiki wale ataweza kufanya urafiki nao zaidi, ili kwamba kaunti ya Kakamega iweze kuwa ni kaunti ambayo ina watu ambao wanajisimamia. Ombi lake ni kwamba 2027 uweze kuangalia jina lake, uweze kuangalia nafasi yake na umpe hiyo fursa ya kuleta haya mazuri ambayo amekuahidi. Kutoka kwangu Nelson Songa, tunamtakia kila laheri Amaica Media. Mheshimiwa, tunakutakia kila laheri na tunaomba kwamba uweze kurudi tena ili tuzungumze na mengine.
Asante. Thank you.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante.